Kufuatia hivi karibuni kuibuka kwa video ya ndugu mmoja ambaye amejitambulisha kuwa alikuwa mchungaji na pia amewahi kusoma kwenye vyuo vya Biblia ambayo ni Sanjaranda na Tazengwa. Taarifa ya chuo cha Sanjaranda Bible College inakanusha taarifa hizo. Ngoja nikusomee hii taarifa kwa umma ambayo imeandikwa FPCT Sanjaranda Bible College and Rural Development. PO Box yao ni 4 Itigi, Tanzania. Barua hii imeandikwa Disemba 3 mwaka huu. Anasema uongozi wa chuo cha Biblia Sanjaranda unapenda kukanusha taarifa ya mtu aliyejitambulisha kwa jina la Christopher Dominic kwa wadhifa wa uchungaji kabla ya kusilimu na kuwa Muislamu kupitia mitandao ya kijamii wakati akitoa maelezo yake akiwa katika moja ya ibada ama mhadhara wa Kiislamu. Katika maelezo yake, ndugu huyu amesikika akitamka kuwa amewahi kusomea uchungaji hapa chuo cha Biblia Sanjaranda na baadaye kuendelea na masomo yake ya uchungaji katika chuo cha Biblia Tazengwa. Taarifa hizi zilizotolewa hazina ukweli wowote kwa sababu katika mfumo wetu wa usajili hapa chuoni hatujawahi kusajili wala kuhitimisha mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu katika kozi yoyote ile tangu kuanza kwa chuo hiki. Taarifa toka kwa baadhi ya wachungaji wetu zinaonyesha kuwa ndugu huyu aliwahi kuishi Itigi na kuwa mshirika wa kanisa la FPCT Mloa hapa Itigi kati ya miaka 2002 hadi 2005, lakini kwa sababu ya mwenendo usiofaa kiroho na kuhusishwa na masuala ya utapeli alilazimika kutoroka na kurejea kwao Urambo wilayani Tabora ambako ndiko familia yao ilipokuwa inaishi. Hata hivyo, taarifa toka chuo cha Biblia Tazengwa zinathibitisha kuwa hawajawahi kusajili wala kuhitimisha masomo mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu. Pia taarifa kutoka kwa wachungaji wetu walioko Dar es Salaam zinaonyesha kuwa amewahi kuwa mshirika katika baadhi ya makanisa ya Kipentekoste hapo Dar es Salaam kwa vipindi tofauti tofauti. Alitengwa kwa sababu ya mwenendo usiofaa katika maisha ya kiroho. Baadhi ya makanisa aliyowahi kuabudu kama mshirika hapo Dar es Salaam ni FPCT Manzese, TAG Tandale na baadaye EAGT Malamba Mawili. Uthibitisho toka makanisa yote haya unaonyesha mtajwa hapo juu hajawahi kuwa mchungaji wala mwinjilisti katika kipindi chote hiki. Hivyo kwa barua hii tunapenda kuutaarifu umma kuwa taarifa zilizotolewa na mtu aliyejitambulisha kama mchungaji wa kanisa la Pentekoste kwa majina ya Christopher Dominic si taarifa sahihi na zinalenga kuzua taharuki na kupotosha umma. Tunaomba taarifa hizi zipuuzwe kwa sababu ni za upotoshaji. Asante sana. Elbariki Chima, mkuu wa chuo. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ya chuo cha Sanjaranda. Ni vema kwa taasisi za kidini kuchunguza taarifa ambazo watu ambao wanakuja kwao kutoa shuhuda kuangalia kama ni za kweli. Kwa hiyo taarifa hizo zinaonyesha Bwana Domi hajawahi kusoma vyuo hivyo alivyosema na wala hajawahi kuwa mchungaji. Yamkini tutapata taarifa nyingine zaidi, wacha tuende.